Kwa mara ya kwanza katika historia ya soka ya karne hii, jina la Ousmane Dembele limeandikwa kwa wino wa dhahabu baada ya kutwaa tuzo kubwa yenye heshima zaidi duniani, Ballon d'Or.
Dembele.
Hii ni safari ya ndoto, ni hadithi ya damu na jasho na bidii ya mtoto wa Kiafrika aliyekataa kuzimwa na upepo wa changamoto. Katika kinyang'anyiro kilichokuwa na majina makubwa kama Lamine Yamal, kipaji kinachoonekana kuwa kama urithi wa baadaye wa soka, Raphinha mwenye nguvu na kasi isiyo na kifani, Vitinha fundi wa kiufundi anayetengeneza nafasi, na Kylian Mbappe mchezaji anayetajwa kila mara kuwa kama mlisi wa enzi ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Dembele amethibitisha kuwa mpira haupimwi tu kwa majina, bali kwa moyo, nidhamu na uthubutu wa uwanja.
Nomor 1 Benfica 2014-12, tangan meriah bersama.
Dembele aliwahi kupita katika klabu kubwa ya Barcelona, lakini safari yake pale iligubikwa na majeraha ya mara kwa mara yaliyowafanya wengi kuamini kwamba nyota yake ilikuwa imefifia. Alionekana kama mchezaji aliyekosa bahati na kila jeraha jipya lilikuwa kama kizuizi kwenye ndoto zake. Lakini leo historia imebadilika. Dembele ameandika ukurasa mpya wa mafanikio. Usiku wa kutunukiwa tuzo ya Ballon d'Or, mama yake mzazi hakuweza kujizuia, machozi ya furaha yakitiririka usoni mwake, ishara ya ushindi wa safari ndefu ya mwanaye. Dembele anasimama sasa kama alama ya fahari ya ngozi nyeusi duniani, akifungua ukurasa mpya matumaini kwa kizazi kipya cha vijana wanaoota kucheza barabarani, mitaani na viwanja vya udongo. Ushindi wake ni kioo kinachoakisi hadithi za wakongwe kama George Weah, na sasa jina la Dembele linajiunga kwenye orodha ya mashujaa waliothibitisha kuwa ndoto haziwezi kufungwa minyororo ya asili wala mipaka ya dunia. Kasi yake ni mshale wa moto unaochoma kila ngome ya wapinzani. Mguu wake wa kushoto na kulia ni kama panga mbili zinazokata kwa usawa. Adui hajui ni wapi ataangukia. Ni simba wa uwanjani, lakini pia ni msanii anayechora sanaa ya soka kwenye nyasi za kijani. Kutwaa kwa Dembele Ballon d'Or si ushindi wake binafsi, bali ni ushindi wa mamilioni ya vijana wa Kiafrika wanaoamini kuwa mpira ni njia ya kutafsiri ndoto zao kubwa. Ni kumbusho kwamba kama alivyoamini, hakuna kinachoshindikana mbele ya moyo usiokata tamaa. Na sasa jina lake linapowekwa kwenye historia ya washindi wa Ballon d'Or duniani, dunia nzima inakubali kwa kauli moja: Ousmane Dembele si tu mchezaji, ni hadithi iliyo hai, ni ishara ya kizazi kipya cha soka. Yatakumbukwa maneno yaliyotamkwa na Ousmane Dembele kwenye usiku huo wa tuzo, maneno hayo yakisema, "Sikutaka kulia, lakini mara tu nilipoanza kuzungumza kuhusu familia yangu, kuhusu watu waliokuwepo kwa ajili yangu, nikashindwa kujizuia, nikashindwa kuzuia machozi. Haikuwa lengo langu binafsi kwa upande wa mtu mmoja mmoja. Kuwa na tuzo kama hii ni kitu cha ajabu zaidi, lakini inapokuja bila shaka unafurahi na unasisimka. Benzema ni Ballon d'Or wa kwanza na mimi ni wa pili. Ndiyo, bila shaka hii ni kwa ajili ya timu, kwa watu wote ambao ni mashabiki wangu, kwa mashabiki wote wa Paris, klabu nzima, benchi la ufundi na wachezaji wenzangu. Nataka kushukuru vilabu vyote nilivyowahi kucheza, Stade Rennes, Borussia Dortmund. Nilijifunza mambo mengi sana pale nilipocheza pamoja na wachezaji kama Lionel Messi na Andres Iniesta. Ilikuwa ni uzoefu mkubwa wa kujifunza. Nimefurahi sana. Kwa mama yangu nataka kukushukuru, daima umekuwa pale kwa ajili yangu. Kwa familia yangu tumepita mengi pamoja, tumepitia yote, tutakuwa pamoja daima." Hayo ni maneno ya Ousmane Dembele usiku wa tuzo. Hakika Ousmane Dembele, huu ni mwanzo mpya wa soka lake. Mimi ni Lazarus TZ.